Vitu zenye alirudisha chini ni vitu zenye zisaidii watu. Hata yeye mwenyewe anajua vitu kama, hata afadhali niseme vitu kama condom. Condom isaidiangi watu, hizo ndio alirudisha chini. Tunafikiria wakiingia kwa viti maisha itakuwa chini. Sasa ndio ametunyanyasa mwananchi wa kawaida, hakuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo watukumbuke kabisa, kwa sababu tumechoka na hii maisha. Tumerudi maisha ile ya kitambo yenye ilikuwa ya ukoloni au ni nini, na hatujui. Tumechoka, hatujui tutafanya nini. Tungejua kwake tungempelekea watoto mpaka kwa nyumba yake. Sisi uchumi ya saa hii inatupeleka mbaya sana. Tulikuwa tunafikiria hii serikali ikiingia, tulikuwa tunasikia tu bottom up. Tunafikiria wakiingia kwa viti maisha itakuwa chini. Sasa ndio ametunyanyasa mwananchi wa kawaida. Mafuta bei kali, unga bei kali, hata hakuna kitu yenye tunakula kuanzia asubuhi. Mtu unafunga tumbo yako kuanzia asubuhi, hujakula chochote, na unapata jioni ndio unanyanyasa mpaka upate kadogo kakukula. Na hii biashara hata itusaidii, kwa sababu sasa unapata mafuta ina meza, kuni ina meza, unashindwa utafanya nini kwa hii maisha. Kwa hivyo atuangalie kama watu wa chini. Alisema atakumbuka watu wa chini, atasaidia watu wa chini tuinuke juu. Sasa kuliko sisi tuende juu, tunapata maisha inatufinyilia, imetufinyilia kabisa. Hakuna vile tunaweza sema. Unaamuka uko na watoto, unasomesha watoto, unashindwa. Watoto wanatoka kwa nyumba njaa wakienda shule, na watoto wakifika shule hakuna kitu yenye mtoto atasoma shule. Kwa hivyo hii serikali ituangalie sana, hatujui tutafanya nini. Kazi ndio hizo hakuna. Tumesomesha watoto waiko kwa manyumba, watoto hawana kazi, wataenda kutafuta wapi kazi? Hakuna mahali penye wanaenda kutafuta kazi. Kwa hivyo hakuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo watukumbuke kabisa, kwa sababu tumechoka na hii maisha. Tutaenda wapi? Kwani tumerudi maisha ile ya kitambo yenye ilikuwa ya ukoloni au ni nini, na hatujui. Sasa watuambie serikali, tutaenda wapi sisi kama wananchi wa chini, sisi kama hawa? Kwa sababu kazi yenye tunafanya ndio hii, kuuza chips. Na hii chips tena hatupati faida. Tutafanya nini? Tuko na watoto tunalea kwa nyumba, watoto wenyewe watakula nini? Unga ndio hiyo ni 100. Sisi tukienda kununua unga ni 100, kila kitu ni 100. Mchele ni 130. Wanataka tuende wapi? Si ni ngumu maisha yenye tuko. Watu kumbuke, sahii wazazi tumefika mahali penye wazazi wameshikwa wengine na depression, hawana vile wataongea kwa sababu depression inaua wazazi. Ukienda kila mahali ni pesa, ukiwa na shilingi 1,000 si kitu, na watoto hawana paka kazi. Kwa hivyo hii serikali ya bottom up itukumbuke, akuwe kama serikali zingine zenye zimetoka, hatukuwahi hangaika, lakini hii serikali ya saa hii tunahangaika kabisa. Ruto penye iko atukumbuke watu wa chini, kwa sababu hatuna penye tutapeleka malalamishi yetu, tunampelekea tu kwake kama president wetu. Atukumbuka, ajue watoto wetu watakula aje, watoto watasoma aje. Budgeting yenye ilisomwa juzi sisi haikutusaidia. Vitu zenye alirudisha chini ni vitu zenye zisaidii watu. Hata yeye mwenyewe anajua vitu kama, hata afadhali niseme vitu kama condom. Condom isaidiangi watu, hizo ndio alirudisha chini. Badala angeturudishia chakula chini, anarudisha condom chini. Kwa hivyo hizo siwezi tusaidia. Sasa hii ni kuleta maneno ingine, ndio anasema hizo zirudishwe chini, atusaidie kwa chakula irudi chini. Tumechoka, hatujui tutafanya nini. Tungejua kwake tungempelekea watoto mpaka kwa nyumba yake.